The Speaker of the National Assembly, Moses Wetangula, the clergy led by the Bishop of Baptist and AGC, waheshimiwa wabunge, wandugu zangu colleagues governors ambao wamefika hapa, mabibi na mabwana, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalamie wote. Bwana Yesu asifiwe. Basi yangu pia nitachukua nafasi hii ya kipekee nitoe risala za rambirambi kwa familia ya wandugu zetu ambao wamepoteza maisha. Nasema poleni sana. Sisi wote tuko na uchungu mwingi kwa kupoteza hawa ndugu zetu. Labda kabla sijasema mengi, sababu ndasema mambo matatu tu, nataka nichukue nafasi hii nitambue wenzangu from the Council of Governors ambao wamefika hapa wakiwa wanaongozwa na jirani wangu Professor Hilary Parjok. Tafadhali msimame tu hapa kidogo, hapa tu. Ndugu yangu Stephen Sang from Nandi, Eric Mutai from Kericho, Susan, my sister from the neighboring county, Susan Kihika, Wesley Rotich na Kachapin. Tafadhali kwa Kachapin, sijamuona hapo Kachapin, na pia Deputy Governor wangu Koech, na pia Deputy Governor wa pande ya Bungoma Jennifer. Asanteni, tafadhali muwave tu kwa sababu ya wakati na vile mvua iko. Asanteni sana, mwapigie makofi tafadhali. Wale ambao pia ndawatambua ni county assemblies zetu ambazo ni jirani. Tuko na county assembly yetu ya Narok, Bomet, Kericho, Nakuru na wale wengine wote. Kama wewe uko hapa na wewe ni MCA na wewe ni speaker, tafadhali naomba usimame pale huko. Sisi sote tuamke, I mean tusimame. Tusimame tafadhali. Hebu muwave tu hivi, angalia huko kwa wananchi na uwave. Thank you very much, wakiongozwa na spika wetu Ole Dikir. Wafanyikazi, tuko na CCs, CEOs sahisi kaunti zangu ama kaunti zetu ambazo siko karibu. Tafadhali msimame tu if you are a CC, kama wewe ni mfanyikazi ya county government. Hii ni serikali yetu ya hapa ya ugatuzi. Tafadhali msimame tu na muwave namna hii. Thank you very much. Your Excellency, nimeambiwa pia tuko na former governor wa Bomet, ndugu yangu Isaac asimame tu pia aonekane pahali yako. Asante sana. Thank you very much. Thank you. And then also asante, asante. Pia tuko na, I don't know whether the former governor of Narok ako hapa, sijui kama ako area, asimame, lakini sijamuona. Asante. Your Excellency, kwa sababu ya muda, mimi nataka niseme mambo matatu tu. Ya kwanza ni kwamba mimi nimepoteza ndugu yangu Johana Ng'eno, mfanyikazi wangu SportPesa, na hawa wa ndugu zangu wengine wote ambayo wako hapa. Na labda tu niwaambie wageni wetu ambao wametoka mbali. Johana Ng'eno ni rafiki yangu, pia ni son in law, na kwa kweli kuna mambo matatu ambayo mimi nakumbuka sana Johana Ng'eno. Ya kwanza, tulikutana naye hapa Kilgoris, nafikiri ilikuwa 2011, na akaniambia ya kwamba ataenda kutafuta kiti ya ubunge ya Emurua Dikirr kama tutapata constituency, na mimi pia nikamwambia nitatafuta kiti ya constituency ya Narok West. Baada ya hiyo tulipochaguliwa pamoja tuwe wabunge, tuliweza kwenda kufanya kazi, yeye akiwa ni neighbor yangu, mimi niko Narok West na alikuwa Emurua Dikirr. Lakini kila wakati tukikuja nyumbani ananipeleka kwa mama, tunaenda kukula chakula na tunamaliza. Lakini siku moja nikamuuliza yeye, ni siku gani tutaenda kwa bibi yake? Akaniambia governor, bado natafuta. Ama wakati hiyo nilikuwa mjumbe, akaniambia mheshimiwa, Bado naangalia angalia. Kamwambia, ndugu, naona kama umechelewa. Na tukakuwa mpaka tukamaliza election ya 2017, I mean 20 hiyo ya 2013. Alafu siku moja, Your Excellency, kwa sababu wabunge wako hapa na wanajua vile tulikuwa tunamwambia yeye ya kwamba lazima aoe, siku moja akaniambia, leo niko na news. Nikamwambia, na tukakuwa mpaka tukamaliza election ya 2017. Akaniambia mimi nitaoa kwenyu, kwa sababu umekuwa ukinisumbua kila siku nioe, sasa ndaoa kwako. Hey, mheshimiwa, haya ni makubwa, lakini karibu hata ndaoa the grandchild of Mzee Lerionga Ole Ntutu. Nikamwambia wako wengi, ni gani moja? Aniambia relax, relax. Nafikiri Sudi kama ako hapo anajua pahali wamekuja kuniambia maneno. Na kutoka hapo alikuja akachukua ama akapata bibi yake ambayo ni Naiyanoi Ntutu, na mimi nashukuru kwa sababu tangu wapatane wako na watoto wawili, beautiful, two beautiful daughters. Na nataka tu kuambia jamii ya Ng'eno, kwa sababu wako hapa katika desturi ya Kiafrika, hasa jamii ya Wamasai na Kipsigis, kwa sababu najua huyu sasa sio wetu. Hata kama Johana Ng'eno ameenda, huyu ni mtoto wenyu na ataendelea kuwa bibi ya Ng'eno mpaka Mungu pia atukutanishe huko mbinguni. Jambo lingine la pili ambayo nilimjua Ng'eno, siku moja tulishikwa, tulikamatwa wakati tulikuwa na maandamano kubwa huko Narok. Mimi na yeye na wabunge wengine wa nne na senator tukawekwa ndani. The Muthaiga 5, wale wanajua. Sasa alikuwa ameona mimi natafuta, najaribu kupiga simu nitafute bond nilipe alafu tutoke. Akaniambia bana governor, I mean, mheshimiwa, usilipe hii kitu, tutalala hapa. Nikamwambia mheshimiwa, mbona unataka tulale sel? Akasema hapa ni mzuri, hapa ni sawa. Sasa naangalia huyu ndugu yangu ananiambia tulale sel. The following day tukalala the whole night. The following day tukapelekwa kotini. Your Excellency, wewe unakumbuka hiyo kesi? Sijui ulifanya nini hiyo kesi. Ni hiyo siku moja tu tulienda, tulipokupigia simu hiyo kesi mpaka sasa sijaijua ni nini imefanyika, ikaisha namna hiyo. Ya pili, Your Excellency, ama ya tatu ambayo namkumbuka Ng'eno ni the last day. Alinipigia simu around saa 3. Akaniambia, Governor, jioni ama saa 8 hivi nataka ukuje unisaidie tupeane bursary of the needy students pale Kapsasian Ward. Lakini nitaenda ndarudi. Nikamwambia Governor, I mean, Mheshimiwa Chamba Mbumbut, vile namuitanga yeye, Chamba Mbumbut, sitaweza kufika sababu mimi niko huko empowerment ya kina mama pande ya Narosura. Ng'eno kama vile mnajua akacheka for almost 1 minute, anacheka yani continuously. Kamwambia mheshimiwa, mbona unataka? Akaniambia mheshimiwa, usijali governor, mimi niko na ndege. Nikitoka Nandi Endebess nitatuma ndege nikiwa Emurua Dikirr ikuchukue, alafu uje tupeane hiyo basari, kwa sababu mara kwa mara tunasaidiana naye kupeana basari kama ni ya kaunti ama kama ni ya hapa Emurua Dikirr. Your Excellency, little did I know that was the last time that I will talk to my son-in-law. Mimi nataka tu niseme hivi kwa wakaaji wa Emurua Dikirr na kwa Kenya kwa jumla, ya kwamba ndugu yetu Mheshimiwa Johana Ng'eno ametuacha, lakini nataka kuambia watu ya Emurua Dikirr, kutoka sasa mpaka tupate mjumbe mwingine ambayo nyinyi wenyewe mtachagua, mimi nitasimamia kazi yake mpaka mpate mbunge mwingine. Your Excellency, kuna mambo manne ambayo Johana Ng'eno alikuwa anaendelea kufanya, ndio nikimaliza. Ya kwanza, kuna kwa zile 14 ESP market ambayo tumejenga hapa kwa kaunti ya Narok, Mamboleo market na hii ESP hapa Dikirr iko 95-96%. Lakini Your Excellency, kuna pia market ya Njibiship, na nafurahi kwa sababu nimeona mwenzake ambaye alikuwa vice chair ya housing.
Hii ni kazi ambayo tulikuwa tumeweka na yeye ya kwamba tujenge hiyo Njibiship ESP market na Hinga, PS Hinga anajua ya kwamba tulikuwa tayari tumeweka pesa. Your Excellency, also unakumbuka siku ile tulikuja kuona wewe na State House ya kwamba hapa Dikirr town tuko na land ambayo tulikuwa tumeweka tujenge 200 units ya affordable housing. Na hiyo, Your Excellency, kama vile alikuwa amekuambia yeye ndio chairman na itakuwa ni aibu kama hajajenga affordable housing hapa Emurua Dikirr, tafadhali uhakikishe ya kwamba tumejenga tu, ndio tukumbuke ndugu yako. Pia Mogondo tulikuwa tujenge 200 units. KMTC ambayo iko hapa Kuranguri pia tulikuwa tujenge hostels ambayo ni karibu nyumba 200 ama 180. Pia TTI ambayo yeye mwenyewe ndiye alianzisha ile ambayo tuliwacha mandege zetu hapo pia, kwa sababu wanafunzi wanaendelea kuwa wengi, tunakuomba Your Excellency, kwa sababu hii ndio kitu alikuwa anafanya ya kwamba tujenge pia hizo hostels ya TTI na KMTC. Your Excellency, tukikuja barabara, kuna hii barabara ya Chebole Dikirr ambayo tulikuwa tumesema iwe tarmac, na kwa sababu pia kuna maintenance kidogo tunataka ifanyiwe, na waziri wa transport ako hapa, tulizungumza hiyo Bwana Chirchir, ya kwamba hizo potholes zimekuwa mingi, tuone kuweza kuhakikisha ya kwamba tukape. Your Excellency, also hii barabara ya Mogondo, Mogor, Esoit, hiyo ni mambo ambayo alizungumzia wewe siku ile tulikuwa ya kwamba tunataka ijengwe. Na hiyo barabara pia, Your Excellency, unakumbuka hiyo barabara kutoka Mogor, na najua Chirchir anajua hii, na tunashukuru tunafanya kazi na wewe. Hiyo barabara inatoka Bomet inakuja kupitia Mogor na kupitia Njibiship kuteremuka kwenda Kilgoris, alafu from Kilgoris iende Nosain na iende mpaka huko Migori. Tunaomba kwa sababu najua World Bank wamefanya design na naomba kabisa kwa heshima, kwa sababu waziri wako wako hapa na najua tunafanya kazi na yeye. Hata hawa watu ambao wamekuja kufanya design, mimi nilikutana nao. Naomba Your Excellency, ikifika June this year hiyo barabara tuanze, kwa sababu ni barabara moja ambayo itafungua eneo hii yetu ya Emurua Dikirr na Narok County kwa jumla. Your Excellency, ya mwisho ambayo ilikuwa ndoto yake, na unakumbuka tulizungumza hii na wewe, ni Masai Mara University branch hapa Emurua Dikirr. Your Excellency, unakumbuka wakati ulikuja kututembelea kwa development tour, tulisimama pale Olormasani.